Makofi. Hapa watapiga. Wewe mfanya mchezo kuja sehemu kama hiyo asipige
Maua hiyo sheria.
Boss, kaa kwa pembeni basi boss.
makofi.
Kaa pembeni. Huyo ndio boss, akae hata pembeni. Sogea hapa karibu.
Tajiri kabisa.
Mbona umekaa mbali mbali?
Habarini za muda huu hapa.
Salama.
Tuseme good morning ladies and gentlemen. Kiingereza mnajua? Tuendelee kwa lugha yetu mama. Jamani, habarini za asubuhi. Na imani kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutupa pumzi ya kutosha na afya njema. Kuna wenzetu sasa hivi wapo huko wanapambania afya zao mahospitalini. Kwa sisi tumejaliwa pumzi na afya, basi hatuna budi kusema alhamdulillah kwa kila kitu. Mungu kwanza. Pili, asanteni kwa kuja. Jamani, rasmi leo nimetawazwa kuwa balozi wa Walinazi Cargo. Kwa nini Walinazi? Na kwa nini ni balozi? Kwanza Walinazi ni mkombozi wa wafanyabiashara wote. Jamani, tusiadaike na majina. Hizi cargo hizi kuna wafanyabiashara wanapitia changamoto kubwa sana, sema ndio hawawezi kutoka front na kuongea. Mimi uzuri wa Walinazi, tunaenda kufanya mapinduzi katika haya ambayo tunaenda kuyafanya. Kuna watu wanaishi kwa mazoea kwa sababu washapata majina, basi wateja wao wanawachukulia poa, lugha mbaya, wakienda kuulizia mizigo yao wenyewe, lakini wanatolewa lugha mbaya. Lakini sisi kwetu jambo la kwanza ambalo tunalizingatia, mteja kwetu ni mfalme, na alitokwamia hapa kwa sababu ndo tunaanza, labda tunamnyenganyenga mteja. Hapana, mimi natangaza sana matangazo, na hawa hawakupotea njia kunichukua mtu kama mimi, kwa sababu mimi nina mawasiliano makubwa sana na wafanyabiashara karibia wote Tanzania na nje ya Tanzania. Wengi wananifahamu na wengi huwa wananitumia DM kwa kile ambacho wanapitia kupitia mizigo yao. Kuna dada mmoja, sitaki kumtaja jina, juzi tu hapa mizigo yake imepotea. Ni hizi hizi Roshen alitoa China kuja Tanzania toka mwezi wa kwanza mpaka leo hii, na ametuma mpaka wanasheria kwenye kampuni kubwa hizi kampuni zenu hizi mnazoziona, makelele mengi, porojo nyingi, mizigo ya wafanyabiashara inapotea. Na ndio maana madamu hapa akaona hata tusiishi kwa mazoea, kwa sababu wale nao wanatafuta riziki. Mizigo unapomcheleweshea mzigo mfanyabiashara, kuna vitu vingi sana unampotezea, anapoteza gharama kubwa sana. Basi Walinazi imekuja kukomboa wewe mfanyabiashara ambao sasa hivi unanitazama. Hutojutia kuchagua Walinazi muda na wakati wote. Mizigo inafika kwa wakati Tanzania kutoka China. Tunaanza na China kule kule ambapo nyinyi wafanyabiashara wengi, na tunajua wafanyabiashara wengi duniani sasa hivi wengi wapo China. Basi kama upo China, upo Tanzania, unataka kwenda China kuchukua mzigo, basi Walinazi ipo kwa ajili yako masaa 24. Nipigie simu, nifuate DM, nitakuelekeza namna ya kuweka mizigo yako salama kabisa, na kwa muda ambao Walinazi watakwambia, kama ni mwezi mwezi, kama ni wiki mbili wiki mbili, mzigo wako unakuwa Tanzania. Usipoteze address yako, hutojutia. Wallahi hutojutia. Kile kilio chenu sasa kimesikika. Walinazi imekuja kufuta machozi yenu wafanyabiashara wote walio Tanzania na nje ya Tanzania, kama upo Kongo, Burundi, Mozambiki, popote pale duniani, Walinazi inakufikia. Tusiishi kwa mazoea, tusikremishe majina. Kelele za mitandaoni zisiwadanganye wafanyabiashara. Wengi mnanifuata DM, ma DM kibao. Oh, tuzungumzie hili, nimedhulumiwa, mizigo yangu haijafika, sijui nini. Sasa Walinazi niko hapa. Ukidhulumiwa nimekudhulumu mimi balozi. Ukiona tu chenga chenga longolongo nyingi, nifuate mimi ndio balozi. Sasa ukienda huko sitaki kelele tena. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe mfanyabiashara. Karibu.
Safi sana. Kelele, wewe utapiga kelele?
Kelele muhimu, biashara bila kelele hakuna kitu. Ila anasema kelele za kutapeliwa na kupoteza mizigo. Wafanya biashara wengi wanapoteza mizigo yao, haifiki kwa wakati ambao wamepanga.
Sawa. Tumeona wenzio mabalozi ambao wanafanya hizi kazi za cargo. Imekuwa ni kama fashion sasa. Wengi wanaenda huko labda maeneo kama China, labda Uturuki, ambako ndo mizigo asilimia kubwa inatoka ambayo inakuja Tanzania kwa wafanyabiashara.
Oh yes.
Wewe una mbinu nyingine labda umekuja nayo, hautasafiri kwenda China, Uturuki, au na wewe pia utaunga, utakuwa unaenda huko kwa ajili ya kuwachukulia mizigo, kukutana na wateja.
Au ndio watu wakufuate tu hiyo DM kama ulivyozungumza.
Wewe au utakuwa unaelekeza kupitia
Uhalisia yote itakuja na mtaona.
Kila kitu, kwa sababu kama balozi na majukumu ambayo natakiwa kufanya, na ili kuwafikishia ujumbe wafanyabiashara wengi, lazima nifanye vitu kwa vitendo. Ehe, madamu hapa kama utanisafirisha jambo litakuwa la heri zaidi, lakini mimi ninachotaka wafanyabiashara kusafiri sio big issue. Unasafiri unaenda kufanya nini? Unaenda kuwafanyia nini Watanzania ambao wana mali zao kule nataka zifike Tanzania? Hata nikiwa Tanzania naweza nikapiga porojo zangu na mizigo ikafika kwa wakati. Shida tu mzigo unafika kwa wakati. Mnaelewa vizuri? Sio limbukeni wa ndege. Huu mwaka wangu sio wa 10 na ngapi, naenda na kurudi, napanda ndege sana. Umeelewa vizuri? Lakini je, kile ambacho wewe leo hii nimesimama hapa na magwanda yangu haya na wali nazi wali nazi, afu mzigo usifike kwa wakati. Hiyo ni changamoto. Na kwa kama na wadhulumu wa Tanzania, hata Mungu mwenyewe hatopenda. Umeelewa vizuri? Lazima kama nimesimama kama balozi wa wali nazi, lazima na mizigo yao ifike salama.
Labda mizigo kuchelewa Juma, wewe baada ya kuulizia ulizia watu, sababu huwaga ni nini watu kuchelewesha mizigo na nyinyi mmekuwa mkisolve vipi?
Sababu ya kuchelewa mizigo, mimi nazungumza sana na wafanyabiashara. Sio kuposti tu, uwaga natembelea hata mpaka madukani mwao. Umeona eh? Nakaa nao chini na wauliza changamoto wanazopitia mpaka leo hii. Siku ya kwanza madam ananifuata anasema, Juma, tunataka uwe balozi wa Walinazi. Tulivyomaliza kukubaliana mimi na UBBA, nilianza kutembea kwa baadhi ya wafanyabiashara nijue changamoto gani ambazo wanapitia ili nije nimfikishie madam, isije kawa tena changamoto wanazopitia huko zikazikuta na huko. Changamoto ambazo wengi wanalalamika kudelay kwa mizigo, si wao wanaoendesha meli au ndege. Umeelewa vizuri? Meli inaweza kadelay hiyo, lakini mwambie mteja kwa lugha nzuri. Mwambie bwana, meli imedelay, lakini mzigo wako utaupata. So unamwambia tarehe 23, anakuja tarehe 23, unamkimbia, simu zake upokei, unamjibu majibu ya karaha, kwa sababu wewe labda ile kampuni ina jina kubwa, huwezi kufanya lolote. Sio vizuri. Lugha, lugha, lugha.
Utakachofanya zaidi wewe kwa upgrade, utakuwa unatumia lugha nzuri.
Lugha nzuri. Mimi lugha nzuri ndio silaha yangu ya kwanza.
Kwa hiyo wakina Baba Levo watumii lugha nzuri.
Sijamtaja mtu. Unajua hizi ni biashara. Umeelewa vizuri eh? Sijamtaja mtu. Wao wana tekniki zao wanazifanya ili kuwafikishia wajumbe wao. Na ndio maana tukasema hapa tupo kwa ajili ya wali nazi. Umeelewa? Wali nazi Cargo, kama mtakuja kusikia mtu analalamika, mfanyabiashara yote analalamika, unanifuata Juma, uliongea siku zile, mbona huyu dada analalamika? Umeelewa vizuri? Lakini kama mizigo itachelewa, lakini tunaomba Mungu atuepushe na hilo. Basi tutaongea naye kwa lugha nzuri, lugha mama. Bwana, mzigo umedelay na tumeambiwa utafika tarehe fulani. Mtu anakuelewa, unamplease, unamtreatment vizuri, naye anajiona okay, kweli hawa imechelewa lakini itawahi kufika. Umeelewa vizuri? Lugha tu, kinywa.
Juma, kwanza ongera pia. Nimeona umeongeza gari nyingine wakati ni moja.
Labda kabla ya gari Roger, tumalize issue ya cargo kidogo. Ngoja kabla ya gari. Juma, cargo zimeongezeka sana sasa hivi.
Yes, cargo ni nyingi.
Yaani kwa ufupi zimekuwa ni nyingi sana. Kibiashara, unaelewa? Cargo kuongezeka ina impact gani labda ya kibiashara kwa Tanzania? Zungumzie hapo.
Kwa Tanzania ni nzuri. Inaonekana watu wengi sasa wamepanuka kiakili. Watu wengi wanafanya biashara. Watu wengi wanajua kutafuta riziki. Cargo zikiwa nyingi, ina maana Watanzania ni wengi sana ambao wanafanya biashara. Ingekuwa cargo moja ama mbili, ina maana mpaka leo tungesikia vilio vya watu wengi. Tumetapeliwa, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Lakini cargo zikiwa nyingi, huu mkate wa keki ya cargo ni kubwa sana, huwezi kula peke yako ukaimaliza. Mimi nimefurahi kuona wali nazi sasa hivi imeongezeka, kuna cargo nyingine, kama kuna mwingine naye afungue na mwingine afungue, kwa sababu ili kuepusha ule msongamano wa mizigo kuchelewa Tanzania.
Okay, naona dili imekuwa zuri sana la wali nazi. Hongera Juma. Tunaona maendeleo. Umeingia pia na gari lingine pale Juma Lokole ilikuwa nyuma, kulikuwa na gari nyingine mbele.
Uzuri
Wali nazi dili limejipa.
Alhamdulillah kwa kweli, na uzuri yeah.
Kumbe ile gari yako mpya. Okay.
Kwani hujui unafiki? Uzuri ni kampuni mama, naweza kusema kampuni mama Nanasi ndio imezalisha leo hii Walinazi, na sisi tumekuwa kama moja ya familia toka kitambo. Nilianza na Nanasi kuwatangazia katika mitandao yangu ya kijamii na mpaka kuniamini sasa hivi kunivuta kwenye Walinazi. Sio peke yangu. Nanasi ukisema mimi Nanasi kuna Shilole, Na nimeweza kuwashawishi wakina Luludiva, wasanii wengi wakina Gigimane kuagiza magari na nanasi. Alhamdulillah. Sasa kwa nini mimi niwashawishi watu na mimi sifanye la kwangu mimi? Sio hilo tu, sijakwamia hapo. Roja, nitakupiga na kitu kizito very soon. Tulia hapo hapo. Kwa mchezo na Walinazi nini?
Tuko vizuri. Nadhani tuko vizuri wakubwa. Hakuna swali la kuongezea?
Mwenye swali kuhusu Walinazi. Maka unajua maswali yenu yale.
Swala yanahusu
Walinazi.
Walinazi tumemaliza. Nataka tuende kwingine, tuende kwingine.
Sawa, lakini pia kuna kitu kidogo nitaka niongezee kuhusiana na wateja kwamba wateja wa kwanza mizigo ya wateja tutakuwa tukiitrack kutoka ilipoagizwa mpaka kuingia nchini, lakini pia vile vile wateja mizigo yao tutakuwa tukilipa kabisa, mteja anakuja kulipia mzigo wake ukishafika hapa nchini, na tutahakikisha anaupokea mpaka nyumbani kwake, sio tu kumwachia hapa hapa, hapana. Tutatoa mzigo lakini pia tutaufikisha mpaka pahala husika.
Ofisini kwake, kama ni dukani, kama ni nyumbani, sisi hatuna shughuli mbovu.
Yes.
Ni bure kabisa Bure kabisa kwa wateja wote, wafanyabiashara wote.
Na free delivery, yeah. Free delivery, bure kabisa.
Ukiagiza na Walinazi.
Kama unavyoona nanasi vile tunavyokwenda kuwakabidhi wateja magari, basi na mizigo tutakuwa tukienda kuwakabidhi wateja wetu vivyo hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuja kujitokeza hapo mbeleni. Nafikiri tutazungumza na wateja wetu zaidi na zaidi.
Sawa, mimi kwa kumalizia kidogo hapo, kuna wale wananchi wa kawaida ambao wanahisi labda hizi cargo zipo kwa ajili tu watu ambao wanatamani kutuma magari ama bidhaa dukani. Vipi kwa mtu wa kawaida ambaye anatamani awe na mzigo wake, labda kuna baadhi ya nguo ambazo anaziona mtandaoni anazihitaji, hiyo pia ipoje kwa ajili Walinazi kuhakikisha kwamba nao wanapata delivery zao?
Kwa Walinazi mzigo wote sisi tunapokea, sio magari peke yake. Sisi hata uuze korosho, pipi, we toa pipi yako China, sema jamani Walinazi na pipi hii, pipi moja hii nataka mnisafirishie ile Tanzania kwa mwanangu, sisi tunakusafirishia. Yaani hatubagui, hatuchagui. Sisi tupo kikazi na kazi ifanyike kazi na mzigo, mradi tu tunachopigania mzigo wako wewe ukufikie kwa wakati, ufanye biashara, uendeshe maisha yako.
Kwa wafanyabiashara nafikiri kilio chenu kimekwisha sasa.
Kimekwisha.
Walinazi Cargo ndio mtetezi wa matatizo yenu.
Ndio madam, una lolote?
Sina lolote zaidi tu napenda kuwakaribisha sana. Jamani, tumekuwa nini?
Tumekuwa familia.
Tumekuwa familia na Walinazi imekuja kutatua matatizo yenu yote.
Kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana, msiogope, hatuna bei kubwa, hatuna kauli mbaya, tutawahudumia vizuri. Karibuni sana sana sana.
Slogan ya Walinazi ndio ile pale.
Yes.
Yes. Yes.
Mizigo yote Walinazi.
Safirisha
Safirisha chochote bila vipengele.
Safirisha chochote bila vipengele.
Walinazi Cargo worldwide. Worldwide, dunia nzima.
Meneja kamaliza. Meneja kamaliza. Mtetezi wa wanyonge.
Mtetezi wa wanyonge, sisi ndio tumekuja kuwatetea wanyonge wenzetu bwana.
Kabisa kabisa.
Lakini pia wahakikishe kwamba wanakuja kuagiza mizigo yao na sisi.
Kabisa.
Kwa sababu huko sehemu nyingine tena bye bye
Ndio nimwambie hivyo, wakipigwa huko asije kwangu DM kunilialia. Oh, sitaki sijui nini.
Huko bye bye jamani.
Sitompokea mtu.
Bwana. Kuna mtu mwenye swali?
Nadhani tumemaliza.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.